Baraza la Ardhi na Nyumba Wilaya ya Mwanza limeahirisha kesi namba 174 ya mwaka 2024 inayohusu mgogoro wa ardhi ya makaburi zaidi ya 100 walipozikwa machifu wa ukoo wa Bahindi katika eneo la Mlima Buchweka wilayani Ilemela mkoani Mwanza. Shauri hilo lililofunguliwa na mkurugenzi wa kampuni ya Y&P Investment Limited Andrew Chenge kupitia kwa wakili wake Faustini Malongo. Upande wa wakili wa wajibu maombi Magusu Magoka kutoka kampuni ya wakili ya Kenyela and Associate ya jijini Dar es Salaam amezungumza muda mfupi mara baada ya Baraza la Ardhi na Nyumba Wilaya ya Mwanza kuahirisha kesi hiyo hadi tarehe 21 ya mwezi wa 11 mwaka 2024, huku sababu za kuahirishwa kwake zikitajwa ni kutokuwepo kwa mwenyekiti wa baraza anayetakiwa kusikiliza shauri hilo, ambapo mapema siku ya Jumanne ya tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka 2024 baraza hilo la ardhi na nyumba wilaya ya Mwanza lilitupilia mbali mapingamizi ya wajibu maombi katika shauri hilo la mgogoro wa ardhi.
Shauri letu kwa siku ya leo lilikuwa linakuja kwa ajili ya kusikilizwa kwa kesi ya msingi kulingana na amri ambazo alikuwa amezitoa mwenyekiti wa baraza, na pia kwa jana, kwa kuwa yeye aliamua kwamba anajitoa kwenye kesi hiyo, tulitegemea kwamba leo tungekwenda mbele ya mwenyekiti mwingine kwa ajili ya kutupa mwelekeo au maelekezo ya namna ya usikilizwaji wa kesi hiyo. Lakini bahati nzuri au bahati mbaya ni kwamba leo mwenyekiti huyo hayupo na hata sisi hatujamfahamu kwamba ni nani atakayekuja kuendelea na shauri hilo. Kwa hiyo shauri kwa upande wa siku ya leo limeahirishwa mpaka kesho tarehe 21, ambapo ndipo tumepewa taarifa kwamba mwenyekiti atakayekuja kuendelea na shauri hilo atakuwepo. Kwa hiyo maelekezo yote ya namna ambavyo shauri hili litakwenda tutayapata kesho baada ya kukutana na mwenyekiti mpya ambaye ndiye atasimamia shauri hilo katika usikilizwaji wake na hatimaye kupata maelekezo sahihi kutoka kwake. Kutokuwepo kwake tunaomba kwamba kwa sababu ni anatoka sehemu nyingine, nadhani ameshindwa kufika tu kwa sababu za kibinadamu za usafiri, lakini tumehakikishiwa kwamba kesho atakuwepo na shauri litaendelea mbele yake hapo kesho. Tunapokwenda kwenye kusikiliza kesi ni swala la ushahidi. Kwa kuwa ni swala la ushahidi, tunasubiri kwa sababu upande wanaoanza ni walalamikaji au waleta maombi. Tutasubiri tuone wana ushahidi upi na hoja zipi ambazo watazileta mbele ya baraza, na kwa sababu na sisi tutakuwepo kuwakilisha wajibu maombi, basi tunayo nafasi ya kuwahoji kututhibitishia ushahidi au hoja hizo watakazokuja nazo mbele ya baraza.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.